Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Bwana, kisa utamu unaopata Young Africans, Augustine Okra kaamua kujilipua na hili aisee. Ni jambo gani hilo? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu mzima wa masuala ya kimichezo. Na leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya Da Young Africans, Da Young Africans ama unaweza kusema huko Jangwani, ambapo huko bwana inakutana na mtu mzima kuitwa Augustine Okra. Augustine Okra anasema kisa utamu unaopata Yanga bwana Okra kaamua kujilipua na hili. Sasa habari kamili ni kwamba winga wa klabu ya Young Africans huyu si mwingine ni Augustine Okra amesema baada ya kupona majeraha aliyoyapata kwenye mechi ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu 2024, sasa amerejea kwenye utimamu wake na kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuimarika na kwamba ule utamu uliokuwa anausubiri ama unasubiriwa na mashabiki utaanza kupatikana muda si mrefu. Augustine Okra aliyeichezea Simba Sports msimu uliopita alitua Yanga katika dirisha dogo la usajili lililofungwa Januari 15 mwaka huu na tayari ameanza kuonyesha makeke yake kikosini hapo akitoa asisti 2 kwenye mechi ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup ambao chama lake lilishinda magoli 5-0 dhidi ya Polisi Tanzania, na juzi kuonyesha kiwango bora alipoingia kipindi cha pili wakati Yanga ikicheza na CR Belouizdad kwa kuichapa mabao 4-0 na kutinga hatua ya robo fainali. Augustine Okra alisema anazidi kuimarika kila siku na sasa anatumai atapata muda wa kutosha kuwatumikia wananchi. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho yeye amekisema moja kwa moja na mimi nanukuu kama ifuatavyo. Awali nilikuwa na majeraha, hivyo sikupata muda wa kucheza. Ukitoka kwenye majeraha hauwezi kuingia moja kwa moja kikosini. Namshukuru Mungu napata nafasi na kucheza na naamini kadri siku zinavyozidi kwenda naimarika zaidi na nitapata muda zaidi wa kucheza na kuonyesha ubora wangu, alisema Augustine Okra anayevaa kinyago usoni kutokana na jeraha la mishipa ya uso alipopata. Mwisho wa kunukuu. Sasa kabla ya kutua Yanga, Okra alikuwa akicheza klabu ya Bechem United ya kwao Ghana, ambapo katika mechi 16 alizocheza alicheka na nyavu mara 9. Wachezaji wengine waliosajiliwa kipindi cha dirisha dogo ndani ya Yanga ni pamoja na mshambuliaji Joseph Guede aliyefunga bao la 4 lililoipeleka Yanga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika huko hiyo ambayo ilikuwa ni juzi siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo ndipo kilipigwa na Waarabu wakafa pale kwa goli nyingi tu, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine watu wengi hasa mashabiki wa kabumbu ama mashabiki wa masuala mazima ya kimichezo walikuwa hawatarajia kwamba Yanga wangeweza kushinda kwa magoli mengi kiasi kile. Huenda kuna wengine ambao walidhani kwamba CR Belouizdad hawawezi kutoka, kama hawatatoka sare basi wanaweza Yanga wakafunga, lakini si kwa idadi hiyo ya magoli ambayo wao wameyafunga. Ni kama surprise ambayo timu hiyo imeweza kuwapa mashabiki zake.
Sasa ukiachana hicho bwana, mpira mzuri ulipigwa na siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo wameamua wenyewe kuweza kuiadhimisha, kuifanya kuwa siku ya Pacome Day, ambapo mashabiki pamoja na baadhi ya wachezaji wameweza kupiga ile bridge ambayo akipigaga mtu mzima kuitwa Pacome Zouzoua, kitu ambacho wengine wakidai kwamba hicho ni mojawapo ya kitu kilichowachanganya CR Belouizdad, na kwamba badala ya kujua kwamba watakuja kumkaba Pacome, lakini wamekutana na Pacome wengi na kuweza kushindwa kufahamu yupi wa mkabe, yupi waweze kumuacha. Sasa ukiachana hicho ni kwamba pia katika mchezo huo bwana, kamera za Azam ziliweza kuonyesha anaitwa kocha wa CR Belouizdad kuweza kutokuwa na sintofahamu na mchezaji wake, kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kama vile mabishano ya hapa na pale, na kocha huyo kuweza kuchukua kama si juisi basi ile ni kopo ambalo ilikuwa na kitu ndani na kutamani ama kushawishika kutaka kumpiga nalo yule mchezaji, lakini alijaribu kuzuiliwa na vitu kama hivyo, na yote hiyo ni mara baada ya kuweza kuendelea kupelekewa moto na kuweza kupewa kichapo kitakatifu na timu hiyo ya Young Africans. Wao wenyewe pamoja na mashabiki zao ambao wametoka nao huko kwao hawakuamini kile ambacho kilitokea, na mara baada ya mchezo huo kuweza kuisha bwana, mashabiki zao pia walikuja katika vyumba vya kubadilisha nguo na kuweza kuleta sintofahamu pale, na hiyo yote ni kwa sababu ya kwamba wanajihisi kuweza kuaibishwa, kwa nini kule wapige tatu alafu huku waje wapigwe nne, na ni kitu gani ambacho kimetokea hadi wao hawajaona lile soka ambalo wachezaji wao walikuwa wakitamani kuweza kulipiga. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kili wadiscourage ama kuwafanya kuto kujisikia vizuri mashabiki hao na kwenda moja kwa moja katika vyumba vya wachezaji wao kubadilishia nguo. Na pia wakati wachezaji hao wanatoka hawakutokea na mlango ule ambao ulikuwa ukizoeleka, wametokea katika ukumbi ambao huwa waandishi wa habari wanaenda pale na kuweza kupewa mawili matatu ama kuweza kuchukua habari za hapa na pale kuhusiana kile ambacho kinaendelea kwenye michezo. Kwa hiyo wao wakatumia mlango huo kwa ajili ya kuweza kutokea na hawajatoka na ule mlango ambao ulikuwa wanatakiwa nao waweze kutoka ama ulikuwa wao wakitakiwa kutoka nao. Kwa hiyo hiyo yote ni namna ambavyo inaonyesha Yanga wameivuruga kiasi gani timu ya CR Belouizdad kwa uwezo wao mkubwa ambao wako nao, lakini pia kwa mpira mzuri ambao waliupiga na Pacome Day ikaweza kuisha kwa uzuri, watu wakaweza kwenda kulala wakiwa na amani zote, na huku wakiwa hawajaribu pesa zao za kwenda kupaka brichi. Ni kama vile Pacome amewaambia kwamba hizo brichi zenu hamtazijutia, kwamba mtakwenda kufurahi, na kweli wamekwenda kufurahi, na Young Africans imeweza kuvuka sasa na kwenda katika hatua ya robo fainali moja kwa moja, kwa sababu kule walipigwa tatu, kwa hiyo huku wamepiga goli 4, kwamba wameweza kuwazidi goli moja timu ya CR Belouizdad, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine lazima kiweze kuwapeleka moja kwa moja katika hatua inayofuata, na katika hatua inayofuata ni hatua ya robo fainali ambapo Yanga wameshavuka kwa namna hiyo. Yanga nao bwana wapo kule nchini Misri ambapo wanakwenda kumaliza kibarua chao cha mwisho ama wanaweza kucheza karata yao ya mwisho dhidi ya Al Ahly ya huko Misri kwa ajili ya kuweza kumalizana nao. Lakini si hivyo tu, kocha wao Miguel Gamondi amenukuliwa akiweza kutamani ama kuwa na shauku ya yeye kutaka kuweza kuongoza kundi hilo, na yote hayo ni kwa sababu wameshapata ushindi na wanaona kwamba uwezo wanao, kwa hiyo wanataka wakampige Al Ahly huko huko Misri, wakamchezeshe kichapo cha mbwa koko. Je, wataweza? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kufahamu kile ambacho una maoni nacho kuhusiana na jambo hili ama kuhusiana na issue hii ya Young Africans kuweza kuipiga CR Belouizdad magoli 4-0, lakini pia kutaka kwenda kuongoza ligi kwa kuwafunga Al Ahly huko nchini Misri. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.